Basi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, ningependa sasa tuelekee moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ambapo leo hii kamati inayochunguza mauaji ya Shakahola imekuwa tu ikikutana na maafisa mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa DCI. Hivyo basi hebu tuelekee pale tupate taarifa hiyo. Na mtazamaji, tutakuwa tunapata taarifa hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tukiendelea ni kwamba mamia ya wanafunzi kutoka kaunti 47 wamepata nafasi ya kushiriki katika kikao cha bunge la kaunti ya Kiambu ili kusherehekea siku ya ugatuzi kwa watoto inayoadhimishwa kila mwaka. Wanafunzi hao wamebaini kuwa ipo haja ya kuhamasisha na kusaidia wenzao ili waweze kuendelea na taaluma zao kadri wanavyokuwa.
Out of the motion, so restrict yourself.
Wanafunzi hao kupitia wawakilishi wao walipata nafasi ya adhimu ya kuketi kwenye kikao cha bunge la kaunti ya Kiambu, huku maspika wao wateule wakichangia hoja kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ambapo walidhihirisha umahiri wao wa kujadili swala hilo.
Climate change has been a big problem in our county and our country as a large. So this climate change has brought in many effects, even to counties which, since Kenya we say that agriculture is our backbone. So climate change has really hit our agriculture. So that's why Kenya now we have many debts. If this climate change had not come up and our agriculture was still strong, we could have already paid those debts and we could continue the development.
Don't you think that it's time we move forward and it's time that we did more action than say? Because they also say that faith without action? Exactly.
Wakizungumza mmoja baada ya mwingine, wanagenzi hao walisimulia furaha yao ya kujiunga na kikao hicho, wakisema ni ishara nzuri ya kupata uzoefu kama wawakilishi wa wanafunzi.
We need to, us as leaders, because we are student council leaders, we need to create awareness to the rest of the students, and we tell them that there is the children revolution where they can project their voices, what they are going on and the issues that they are facing in their counties.
Kuhusu hoja ya mabadiliko ya tabia nchi, wanafunzi walitoa wito wa upanzi wa miti zaidi kwa kutoa wito kwa kusambaza miche ili waboreshe mazingira. Viongozi wa kaunti ya Kiambu waliohudhuria kikao hicho waliwapongeza wanafunzi hao wakitaka wapewe kipaumbele wafanikishe azma yao.
We can tell and I can certify that the students that we have, they are certainly the leaders of tomorrow. And if we, where we are today, we were shown the way and the direction, the way we are showing them, probably we would be better and Kenya would be somewhere else than the way it is.
We have had actually a real order of business. A motion has been moved and the little ones have been able to contribute. And I have to say that we really have self-driven kids under this program.
Nikiripotia KBC Channel 1, mimi ni Khalid Abdullahi.